Filamu inaanzia kwa ile jumba la kifalme. Kuna huyu mama hapa anakohoa kishenzi, yote kwa sababu mfanyakazi wake anachoma mafuta jikoni na moshi unatoka mwingi mno. Rolake, nini kinaendelea? Akasema anachoma mafuta. Sasa Rolake ni mtu ambaye ametoka kwenye kabila ya Yoruba, muda mwingi anaongea Kiingereza cha kilugha tu. Rolake anafanya kila kitu kama ambavyo alielekezwaga na bibi yake, yani hataki kufuata maelekezo ya mwenye nyumba. Hii nyumba sio ya bibi yako, ni ya kwangu. Fuata maelekezo unayokuelekeza, sawa? Bibi yangu ni bora mama. Ukiona supu ambayo alinielekeza kuipika ni nzuri mno. Rolake amsikilizi kabisa bosi wake, anafanya vile ambavyo yeye anajisikia. Sasa madam ikabidi ampigie simu agent ambaye alimleta Rolake hapa, akaomba kama vipi aletewe mfanyikazi mwingine, maana huyu amemchoka kabisa. Amadi ni mtu ambaye alimleta hapa, kwa hiyo akamwambia kwa sasa hakuna wafanyikazi, kwa hiyo itabidi avumiliane naye tu huyo. Rolake akaleta chakula, akasimama pale pale kando ya madam. Umeleta chakula, kwa nini bado umesimama hapa? Nataka uniambie kama chakula ni kizuri. Kwa nini usiniachie email yako ili nikutumie kabisa majibu? Mama, kiukweli mimi sina email. Nataka uonje tu kwanza, halafu niambie kama ni kizuri ndo niondoke hapa. Kwa hiyo unanipangia, si ndio? Rolake ikabidi asepe. Madam alipokionja chakula kilikuwa na pilipili kishenzi yani. Akanywa maji mengi mno. Muda wote mdomo wake ulikuwa unawasha tu. Watu wa Yoruba wanapenda sana pilipili, kwa hiyo kwao pilipili nyingi wanaona kidogo. Ndio hiki ambacho mfanyakazi alikifanya hapa. Sasa madam ashamkatazaga kuweka pilipili kwenye chakula. Rolake akasema ni alama yao watu wa Yoruba, kwa hiyo hawezi kabisa kuacha. Nisingeweka hiyo pilipili kisingekuwa chakula kizuri. Nani amesema? Bibi yangu. Kila kitu ambacho anakifanya anafuata maelekezo ya bibi yake. Mama akachoka kabisa isee. Hii ni nyumba yangu, fanya ninachotaka, sio bibi yako, sawa? Mama akasema akipata mbadala wake tu anamtimua hapa ndani, yani hatakuwa na kazi tena. Lakini Rolake akikionja yeye chakula kina pilipili kabisa, kiko vizuri tu. Yani ndio utofauti wa watu wa Yoruba na watu wengine. Rolake hata masufuria hataki kuoshea ndani, anaoshea nje kwa maelekezo ya bibi yake. Anasema bibi yake alimwambia mchango unatakatisha kabisa masufuria. Hiki kitu kinamkera kishenzi madam. Lakini ndio hivyo tena, atafanyaje na mfanyakazi mwingine hana. Huku kuna bibi anaitwa Ijeoma. Huyu ametoka kabila la Ibo huko. Sasa marafiki zake walimshawishi aje mjini, kuna kazi ambayo itakuwa inamuingizia kama 100,000 hivi kwa wiki. Hiyo kazi ikamvutia sana. Kwa hiyo akakopa kwa mama yake pesa ya nauli, kisha akaja mjini. Alipofika akakuta ile kazi ni ya kujiuza. Kwa hiyo akawa ameitema, hataki kabisa kufanya hiyo kazi. Ni wiki mbili sasa zimepita, mama anaitaka pesa ambayo aliikopa ya nauli, maana mama na yeye kuna sehemu aliazima na daiwa vibaya mno. Sasa atatuma nini wakati hana kazi na ameikataa kazi ya kujiuza? Kipengele kiko hapo sasa. Mama akamwambia anapaswa afanye kazi ambayo wenzake wanafanya, lengo apate pesa tu, abadili maisha ya nyumbani. Hivi mama unajisikia kweli? Kama unataka sana kujiuza, kajiuze wewe, sawa? Ukipata pesa huo unanitumia, si ndio eh? Sasa akiwa hapa akaona geti lipo wazi, akafungua kisha akaingia taratibu ndani. Alichokuwa nakitaka ni kazi tu, maana hataki kujiuza. Alipoingia ndani akakutana na mlinzi. Wewe, nani kakufungulia geti? Lilikuwa wazi. Sasa mlinzi anachokumbuka, alitoka nje akaingia ndani akafunga geti. Sasa nani kamfungulia huyu? Unamtafuta nani? Namtafuta mwenye nyumba. Nyamaza, wanaokuja kumtafuta madamu hapa hawavai kama wewe hivi. Mlinzi akampigisha mguu sawa hapa na nini, akamweka na mikono mbele, kisha akaenda kumleta madam ndani. Sasa madamu aliyetoka eti ni Rolake, akawa anaongea Kiruga tu hapa. Naonekana kama Ibo eh? Nyie watu wa Yoruba mkiona mtu tu mnaanza kuongea Kiruga chenu, hamuulizi kama mtu anaelewa au haelewi. Rolake akahisi anayetoa dharau mlangoni kwake. Wewe ni nani? Naitwa Ijeoma. Tukusaidie nini? Natafuta kazi, si unajua Christmas imekaribia. Naweza kupika, kufagia, kwenda sokoni na kila mahali. Kwa hiyo nivue sare zangu nikupe wewe, si ndio? Ijeoma akasema hili eneo ni kubwa, unaweza kufanya kazi ndani, mimi nikafanya kazi nje. Rolake anahisi kazi yake ipo rehani hapa. Akamfukuza Ijeoma hapa ndani. Mlinzi akamfukuza kama kichaa unaambiwa. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Domestic War. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Lakini kukumbushe tu kwamba tamthilia ya Nyota itaanza kuruka rasmi Januari 2, 2026 na humo ndani nimetembea kama Nelson. Kwa hiyo utanipenda kisawasawa yani. Hebu enjoy kionjo hiki hapa, halafu uhondo kamili tukutane Januari 2, 2026.
Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Huyu mwanamke unayemwona hapa alikuwa vizuri sana mwanzo, lakini hakuja kubadilika pale ambapo mimi na yeye tumemaliza kufunga ndoa. Halo kaka.
Hivi kaka yako au mwanaume wako?
Hivi unajua unachosha wewe.
Hivi humu ndani mnaishi vipi?
Unanipanda kichwani?
Mke wangu, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu hata mgeni wangu.
Unasemaje?
Hicho ambacho nakiongea Mimi naikifanya.
Unajifanya kidume sio eh? Chochote kile ambacho ninachokwambia ndio ufanye. Sawa?
Una shida gani wewe?
Badilika tabia yako. Mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye familia. Unataka mimi uniweka kwenye upande gani kwani?
Wewe aliyekuajiri hapa ni nani? Ni mimi au wewe ambaye unasema ni kaka yako?
Yaani maisha yangu jinsi ninavyoishi, mbona napenda sana ile kuwaletea letea ng'anya kibao nini.
Yaani unanikolomea mimi?
Hivi unajua unachosha wewe.
Sasa subiri nikuonyeshe.
Sasa Rolake hataki kabisa kufulia mashine, anataka kufua kwa mkono. Anasema mashine haitakatishi, ili nguo itakate lazima isugue kwa mkono. Rolake ukiendelea hivi na kufukuza, mara hii inamaanisha kabisa. Rolake akacheka kishenzi, yani kila wiki unanifukuza na nipo tu, kwa hiyo tutaona tena. Akaendelea kupiga kelele huku anafua. Sasa Rolake hata kupika wali kuna muda anatumia jiko la kuni. Anasema chakula kinakuwa kitamu sana akipigia kwenye kuni kuliko kwenye gesi. Akiulizwa ameambiwa na nani, anasema bibi yake ndo kamwambia. Lakini leo ni birthday ya madam, kwa hiyo hataki kabisa mabishano na Rolake, akamwacha tu. Basi Rolake alikuwa anaelewa kitu, akaendelea na mapishi yake tu, huku Ijeoma hana pa kwenda, amekaa tu kwenye bustani nje ya geti la madam. Si akamwona Rolake ametoka, akamuita kwa mluzi hapa, kama ambavyo wanaume wanaitaga tu wanawake mara nyingi. Rolake akashangaa, huyu anafanya nini hapa? Nilikuwa nakusalimia tu, sijaleta ugomvi, sawa? Rolake anaogopa huyu anayetafuta kazi anaweza kuichukua kazi yake muda si mrefu, maana jina lake lipo kwenye mstari mwekundu kwa madam. Kama hutaki matatizo, ondoka hapa. Msichana wa Yoruba, nisipotoka hapo utanifanya nini? Shukuru Mungu nipo kwenye hali nzuri. Unadhani ungenifanyaje wewe? Kuvaa hujui, maisha huna, kila kitu huna. Nenda kawaambie kijijini kwetu kuwa haujaniona, sawa? Najua wamekutuma. Unadhani utaniondolea furaha yangu? Hauwezi kamwe. Ijeoma akajua Rolake anaogopa ataichukua kazi yake, eh? Ikabidi afanye makusudi sasa. Lazima apambane hadi kazi aipate. Viti ikaanzia hapa hapa. Kilipigwa sana pale nje mtu wangu. Sasa leo madam alimpeleka Rolake dukani kanunue nguo. Nguo zilikuwa zinauzwa gharama sana, kama 150,000 hivi kila moja. Lakini Rolake alikuwa anabishana vibaya mno. Anasema zile gauni zinauzwa 10,000 tu kwao. Hiki kitu hakukipenda kabisa madam. Akasema kuliko anunue gauni la 150,000, bora akanunue nguo za 500 500 tu. Nani alikuambia kujipangia bei vitu vya watu? Bibi yangu. Madam akachoka kabisa. Wewe ni mwizi. He, siku nyingine usiongozane na mimi kabisa. Madam, nilikuwa nakulinda. Kunilinda na nini? Walitaka kukuibia. Madam akawa amesepa, akaona ujinga huu. Asubuhi na mapema mama akiwa amelala, akasikia mtu anapiga kelele vibaya mno. Moto! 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 Akajua nyumba yake inaungua bana. Kumbe Rolake alikuwa bize kuwachoma wachawi. Anapiga maombi kwa sauti ya juu mno. Hebu nyamaza! Kwa nini unawasumbua majirani? Ndio kuomba gani huko? Mama, kama sitaomba kwa nguvu, mapepo hayawezi kutoka. Ni makorofi sana haya, hasa yale ya upande wa baba yangu. Unataka kunipa pressure au? Madam akamwambia kama hataacha huu upuuzi atamfukuza kazi mapema tu. Kazi ya maombi ikaishia hapa hapa kwa Rolake. Wakati mlinzi anafungua geti asubuhi, Ijeoma akaingia mbio mbio, anataka kuonana na madam. Wewe ni nani? Rolake akajibu, ni omba omba, huwa anakuja mara kwa mara hapa kuomba pesa na sisi hatuna. Mama akataka msikilize mwenyewe tu hapa anaongea. Ijeoma akasema amekuja kutafuta kazi. Madam akasema na mtu tayari kwenye hiyo kazi ambayo anaitaka. Acha Rolake atambe hapa kama ameshinda vile. Madam akasema kama atahitajika mfanyakazi mpya basi atampigia, kama vipi aache namba tu. Ijeoma akaacha namba yake pale na nini, alishukuru kishenzi, yani kama amepata kazi hivi. Sasa Rolake hata kunyosha nguo tu hapendi kabisa kutumia pasi ya umeme, anataka kutumia pasi ya mkaa kwa sababu aliambiwa na bibi yake kuwa inanyosha vizuri sana. Si mkaa ukadondokea kwenye nguo bana, acha pige kelele. Kaunguza nguo ya bosi wake, atafanya nini hapa? Huku madam anasubiri gauni yake avae atoke, maana kuna mtu alikuwa anaenda kuonana naye hapa. Rolake akaja na gauni kalishika kipole mno, akapiga na goti kabisa, unaambiwa. Akasema limeunguzwa na mkaa. Mkaa ulifuata nini? Nilikuwa nanyoshea pasi ya mkaa, maana inanyoosha vizuri sana. Kwa nini hujatumia pasi ya umeme? Umeitoa wapi hiyo pasi ya mkaa? Bibi yangu alinipa, aliniambia nikiitumia hii pasi sitaunguza nguo, lakini bahati mbaya nilipokuwa nanyoosha mkaa ukadondokea kwenye nguo, lakini sehemu moja tu imeungua, nitampelekea fundi aishone. Mama amechoka kabisa na tabia za Rolake, ikabidi amtimue ndani kwake.
Siku zingine si alikuwa anatania, alikuwa anaongea ongea tu kuwa atamfukuza. Leo ameamua kutekeleza jaribio aisee. Loraka aliomba sana msamaha na nini, lakini madamu amedhamiria kabisa kumuondoa hapa ndani. Mlinzi akaunga juhudi za kulia tu, basi ilikuwa ni vurugu sana hapa ndani, lakini hana namna tena, lazima asepe tu. Huku jobless wa mji anakula zake mikate kama wana wa Israeli. Mara akaokota simu ya mama yake. Mama alikuwa analalamika kishenzi, yani uliondoka nyumbani ili uisaidie familia yako, lakini tangu umeenda mjini familia ndio inakusaidia wewe, si una kazi gani huko? Ijeoma hataki kujiuza, ni bora alale na njaa kuliko kujiuza. Kwa ndo maana muda mwingine anaombaga hela nyumbani atumiwe kwa ajili ya kula. Mama anaona mwanae kama azimo hivi, anaacha pesa kisa misimamo yake ya kijinga. Simu ya mama ilipokatika tu, Ijeoma akaokota simu ya madamu, akaambiwa kama vipi aanze kazi kesho, lakini yeye akalazimisha aanze kazi leo, maana hana sehemu ya kwenda. Sasa mwenye nyumba ameingia mjengoni, kwanza akakuta geti lipo wazi na nini, akaapa akianza kazi tu anaanza na mlinzi, lazima atampa kashikashi za maana tu. Haya wewe, kwa nini ile geti lipo wazi? Mlinzi anashangaa tu, haelewi. Huyu ni nani tena? Nitakufukuza wa kwanza kwenye hii nyumba. Unaongea na mimi? Nani sasa? Akataka kuingia ndani, mlinzi akagoma. Unataka kwenda wapi? Naenda kukutana na madam ndani. Kama nani? Kama madam mpya niliyeingia. Usije kurudia kuligusa tena hili begi. Yaani mtu hajatambulishwa lakini ameanza sifa vibaya mno. Huyu ni bosi mkorofi kweli kweli yani. Sasa Ijeoma ikabidi alipe kila ambacho alifanyiwa siku ile ya kwanza. Mwamba akamfunga miguu na yeye na nini, akamwambia funge na mikono, halafu atulie pale pale hadi pale ambapo atarudi. Ukitaka kumlipa mtu we mlipe tu kali ambavyo wewe utajisikia, sawa eh? Nadhani hautakuwa kama Rolake. Rola nini? Yule beki tatu wa zamani au? Madam, ni Mungu tu ndo analeta watu. Yule ni mtu mbaya sana. Nimeshangaa umewezaje kuishi naye vile. Msichana wa Yoruba. Hebu onyesha ulimi wako madam. Haujaungua kweli wewe? Maana wanapenda pilipili sana wale. Nadhani haupo kama yeye. Madam, mimi ni msichana mzuri sana. Nimetoka familia ya wacha Mungu, nina tabia nzuri sana. Yaani nina kila kitu ambacho mtu mzuri anatakiwa kuwa nacho. Madam akampa kazi bibie. Sasa madam asubuhi akaamshwa na makelele ya mziki mzito pale ndani. Ulikuwa ni mziki wa kirugu unapigwa vibaya mno. Ikabidi aende kutazama huu mziki unatoka wapi. Ijeoma alikuwa anayakata kishenzi sebleni, anaruka kama Mmasai hapa na nini, anafurahia kishenzi na mziki wa kabila lake, ni kurukaruka kama kichaa tu naambiwa. Mama alipofika kafoka kishenzi yani. Akili yako haikukuambia kabisa uunganishe simu yako na earphone ili usikilizie kwa masikio yako tu. Huo sasa ni ubinafsi madam, sitaki nifurahie peke yangu. Nikiweka sikioni nitaenjoy mwenyewe huu mziki. Nataka watu wote tusikie tuenjoy. Unafikiri wewe ni nani? Umeamka asubuhi ukaamua kusumbua majirani wote yani. Wewe ni kichaa eh? Hapana, hii nyimbo inapigwa mtu akimaliza kusali. Siku yangu itaanza vizuri kabisa nikishaisikiliza. Ijeoma si akamwekea bosi wake naye asikilize. Hajui kama anamkera hapa. Mama kaisi huu ni roho yake mwingine amemleta hapa ndani. Noma sana yani. Kafukuza tatizo, kaleta tatizo jingine ndani. Madamu akaondoka kwa hasira, hataki tena kusikiliza hizi kelele. Basi Ijeoma alikuwa anaelewa, akaendelea kuyarudi tu. Baada ya kuivisha na kumletea msosi madam, Ijeoma akaomba azungumze na madam, lakini kabla ya kuzungumza ikabidi akae kwanza. Ijeoma akamwomba madam pesa ya mshahara wake, maana kuna vipengele anataka kuvitatua. Kosa la kwanza, amekaa kwenye kiti bila kuambiwa, halafu kafanya kazi siku tatu tu anataka mshahara. Madam akasema Rolake na upuuzi wake wote hajawahi kufanya hivi, akamtimua mezani. Leo Rolake amerudi kibaruani kwake tena, akakuta Ijeoma amechukua nafasi yake. Ijeoma alikuwa anamruhusu aingie ndani, sasa wakamtoa nje. Hii ni zamu yake kufukuzwa kama ambavyo alimfukuza Ijeoma hapo awali. Sasa Ijeoma tangu afika hapa ndani hajawahi kuona mtoto wala mme, anamwonaga madam tu. Hata picha ya mme wa madam hajawahi kuiona, muda wote anaona picha ya madam tu. Ikabidi aulize leo, madam, haujaolewa au uliachika au mme wako amekufa? Nyamaza, maisha yangu binafsi yanakuhusu nini wewe? Ndio nakulipo niulize hayo maswali? Hapana madam, nilitaka kujua tu. Unajua nilipotoka, mwanamke akifikisha umri kama wako na hajaolewa inamaanisha na tabia mbaya, na ikitokea hivyo ni tatizo. Wewe ndo tatizo hapa madam. Kuna mtu una tabia za kitoto na muda mwingine una tabia za kiutu uzima kabisa. Unanichanganya sana ujue. Mimi na wajomba zangu kijijini wanatafuta wanawake. Una pesa na una kila kitu, wanaweza kuja kukuliwaza hapa tu. Halafu kuna vijana huko kijijini kwetu wanapenda watu wazima kama wewe hivi. Naweza kumleta mmoja akikupa mimba kwenye umri kama wako huu, hakuna tatizo. Na kushauri kabla kizazi chako hakijaisha. Kikiisha hapo ndo tatizo litakapoanzia. Mama akamfukuza Ijeoma, anaona dharau analetewa na mfanyakazi. Sasa Rolake Akawa ni mtu wa kukaa getini muda wote kwa madam. Leo hataki kupisha hadi gari, anataka kuongea na madam. Madam akawa amesepa, hakuongea naye kabisa, wala hakuwa na muda wa kuongea naye. Kwa hiyo siku ya leo ikawa imepita bila Rolake kuongea na madam. Madam alipotoka tu, Ijeoma akaingia chumbani kwake, akajipaka makeup ya madam vibaya mno. Alipaka kila kitu ambacho kiko pale, yani kila rangi lazima itumie. Akawa anaonekana kama jokeri hivi. Hebu mwangalieni usoni, unamuona yuko sawa kweli? Baada ya muda akajikuta amepitiwa na usingizi mzito chumbani kwa madam, tena kwenye kitanda cha madam kabisa. Madam si akarudi akakuta kila kitu hakipo sawa, ikabidi amshtue. Nani amekwambia uje uharibu makeup yangu? Akasema alikuja kufagia. Madam akaona huu ujinga sasa, akamtimua. Mama amechoka na Ijeoma. Kwa sababu Ijeoma anataka pesa, akawa anauza baadhi ya vitu kwa watu. Lengo lake anataka apate pesa kwa ajili ya kujikimu. Anauza mchele kwa bei che, anauza maharage na kila kitu yani ambacho madam anakinunua hapa ndani, yeye anaenda kukiuza. Ijeoma haishii kwenye chakula tu, akaanza kuuza hadi nguo za madam. Anakuja chumbani kwa madam, anachagua nguo kisha anazificha, anaenda kuziuza. Sasa Rolake hakati tamaa kabisa, muda wote yupo getini kwa madam, hana kazi wala hana sehemu ya kwenda, lazima arudi kuomba nafasi nyingine tena. Sasa leo madam akampa nafasi nyingine Rolake, alimbariki kishenzian. Kumbe Rolake alikuja na begi lake kabisa. Mlinzi si akaja hapa akamwasha kofi. Kazi imeanza rasmi sasa. Mwenye nyumba karudi. Itakuwaje huko ndani? Alipoingia ndani si akakutana Ijeoma uso kwa uso. Kila mmoja ni mbabe wa mwenzake. Rolake na sifa kishenzian kwa sababu kazi si anao sasa hivi, hata kuongea haongei kabisa. Akamwacha tu Ijeoma aongee mwenyewe. Rolake alikuwa anamsubiri madam afike hapa ili azungumze yeye. Viti kaanzia kwenye kumpokea madam begi. Hebu tulieni madam, sijui huyu anatafuta nini hapa, si umemfukuza kazi? Madam akasema Rolake amerudishwa kazini rasmi. Kwa hiyo unataka kunifukuza? Madam akasema wote mtafanya kazi hapa, atakayekosea tu namfukuza kazi. He, kimbembe kiko hapa sasa. Vita ndo kwanza inaanza. Nani ataondoka na nani atabaki? Tusubiri tuone. Madam si akaweka kwenye chumba kimoja cha kulala. Rolake alikuwa na koroma kama gari bovu. Mara mpige usoni Ijeoma, nikasheshe tu hapa chumbani. Ijeoma akaona isiwe kesi, akaenda kulala nje. Rolake yeye akajitanua kwenye kitanda kama chake vile. Asubuhi kila mmoja akawa anafagia kivyake. Huyu anafagia kuelekea ndani, mwingine anatoa nje, na wanaimba kwa kelele kishenzian. Wakati unazaliwa inawezekana mshipa wa fahamu waliusahau tumboni wewe. Unafagia kupeleka ndani, unataka kuilani hii nyumba. Wewe ndo huna aibu. Mama alinifundisha asubuhi tu, unapaswa kufagia kuelekea ilipo nyumba ili baraka zimiminike, wewe unazitoa nje. Sasa ndo nini? Hapo una akili au matope? Acha vita ianze. Kila mmoja amepandisha mori hapa na nini. Nitakuumiza, toka hapa. Rolake akatoa hadi viatu, yani ni vita vita tu. Una bahati nimeachilia maisha yangu kwa Kristo. Nitakuumiza wewe. Hakuna mnyonge hapa, hakuna anayetaka kupigwa. Vuka mstari huu, subiri. Ila mbwembwe mtu akavuka na hakuna kitu ambacho alikifanya. Hata kupika, kila mtu akawa anapika chakula chake. Huyu anapika chakula cha Kiibo, mwingine anapika chakula cha Kiyoruba, yani ni fujo tupu. Sasa baada ya mapishi, Ijeoma akakionja chakula chake, akaona kabisa kimekaa unyama vibaya mno. Rolake akasema yeye haonji, anajua chakula ni kizuri. Ijeoma si akajichanganya akatoka. He, pale pale Rolake akachukua kopo la chumvi akamimina lote kwenye mboga, kisha akaanza kujiimbisha kwa sauti kubwa mno. Ijeoma aliporudi hakutaka kuonja tena kile chakula na nini, maana ameshaonja na ameona kila kitu kipo sawa. Wakati wa kula wakamletea bosi chakula, kila mtu anataka madam ale chakula chake. Sasa madam akaanza kukionja chakula cha Ijeoma, kilikuwa na chumvi vibaya mno. He, Ijeoma akajua tu kuwa aliyeweka hii chumvi atakuwa ni Rolake, hakuna mtu mwingine. Halafu Rolake anatamba tu huku, madam, kula chakula kizuri hiki hapa, hakina chumvi kama cha Ijeoma, anataka kukuua kwa presha yule. Madam alipoonja akakutana na pilipili ya viwango vya juu sana, akabaki anapuliza mdomo tu. Kumbe Ijeoma naye aliweka pilipili kwenye chakula cha Rolake. Hapa ni moja moja sasa, hakuna anayeongoza tena. Nani atamlaumu mwenzake? Hii ngoma nzito sana ise. Mida fulani hivi Rolake akawa biza anatazama TV. Mara akaja Ijeoma akachukua remote akabadilisha channel. Hauoni watu tunaangalia TV? Hii nyumba ni ya Yoruba, kwa hiyo ni ya Ibo eh? Ndiyo, umeangalia sana. Acha na mimi niangalie. Vita ya remote kaanza rasmi. Acha wapigane. Madam si akakuta hali ni mbaya, akawapa adhabu. Madam akawaambia, mimi siwaingilii, piganeni muwezavyo nyinyi, lakini msiharibu tu vitu vyangu vya ndani, sawa? Akawa amesepa. Wameachiwa uwanja sasa. Misukosuko part 2 inaanza rasmi hapa. Seba na J-Press wanaingia rasmi ulingoni. Kilipigwa sana hapa ndani.
Ni kifinyo tu kilikuwa kinatembea. Unanishika makalio, wewe ni mme wangu au? Sasa Ijeoma akaendelea na zoezi lake la kuuza vitu. Leo kafumaniwa na Rolake bana, akajifanya anacheza mziki ili kupotezea na nini. Alicheza sana yani. Alipotoka tu Rolake, yeye akachukua maharage yake safi kabisa akaenda kuyauza nje. Baada ya muda kupita, wakaleta mahitaji ambayo yanamisi hapa nyumbani. Kila mmoja alikuwa anataka mahitaji yake ndo yazingatiwe. Huyu anataka chakula cha Yoruba, mwingine anataka chakula cha Ibo. Yani ni fujo tupu. Madam akashangaa, kwa nini vitu vinaisha mapema hivi? Rolake akawa anamtuhumu Ijeoma na Iba, maana kabla hajaja hapa chakula kilikuwa kinakaa muda mrefu sana. Mama akasema hata nguo zake pia zinapotea sana. Kila mtu akawa anavutia kwake, anamsingizia mwenzake ndo mwizi na nini. Madam akaona hili ni tatizo sasa, akawa amesepa, akawaacha wabishani hapa ndani. Kila kitu ambacho wanakifanya hapa lazima wahusishe mashindano. Hata kuimba tu lazima waimbe kwa sauti kubwa mno ili mwingine ashindwe. Yani ili mradi tu watu wanashindana hapa. Madam akazikuta zile kelele, hakupendezwa nazo kabisa. Akawaambia hii sio nyumba ya vichaa, sawa eh? Sasa Ijeoma ameamkia kwenye maombi mazito leo. Rolake aliposhtuka akakuta mtu anasali, tena alikuwa anasali huku anaimba. Akaona usinitanie wewe, unanipigia kelele wakati mimi nimelala, acha nikuonyeshe sasa. Na akachukua vifaa vyake vya kazi na nini, tayari kabisa kwa ajili ya kazi. Kachukua Biblia. Muda huo Ijeoma amezama kwenye maombi vibaya mno. Rolake akachukua na kengele kabisa, akaitikisa kwanza kuiona kama iko vizuri, ana testi mitambo. Akapiga ombi moja kwa sauti kubwa mno, akapiga na kengele yake pale na nini, lengo amchanganye tu mwenzake. Sijui kama maombi ya hawa watu yanapokelewa au vipi, maana ni mashindano tu muda wote. Ijeoma naye akaongeza sauti kidogo, kisha akawa anapigapiga kwenye kabati ya kitanda na nini, ili mradi kelele zilingane tu. Rolake akaona ongeze zaidi ya hapo. Ijeoma akaona hapa hafaidi, akatafuta sufuria, acha ipige ile sufuria. Yakawa ni mashindano ya kusali chumbani. Noma sana hii. Madam leo akawapa taarifa mtoto wake anarudi nchini. Sasa walikuwa hawajui kama madam ana mtoto, ndo wamejua leo. Mama akasema wanapaswa wajiheshimu, waache maigizo ambayo huwa wanaonyesha hapa mara kwa mara. Sasa Rolake alienda chooni kabla hajaitwa na madam, akawa amekitumia kile choo bila kusafisha. Ijeoma alipoenda akakuta hali si shwari, lakini Rolake hakutaka kwenda kusafisha tena. Ijeoma alimlazimisha kinoma yani, hadi akataka malize haja zake kwenye uso wa Rolake. Sasa leo mtoto wa madam ndo anafika hapa nyumbani. Ijeoma na Rolake wakawahi kumkumbatia na nini, mwana akawatema, anamtaka mama yake tu. Mapigano yakaendelea hadi kwenye kubeba vitu vya mgeni. Yani ni vita tu, vita yao haiishi hawa. Ni kila kitu ambacho wanakifanya lazima wahusishe vita. Asubuhi na mapema Ijeoma akaja kusafisha sebleni. Roland, habari ya asubuhi. Yani mtoto wa bosi wako unaniita jina langu kweli? Pale pale Rolake naye akafika. Habari ya asubuhi bosi. Hii akaitikia. Unaweza kujifunza kwa mwenzako hapa. Amesema bosi, wewe ni mtoto wa bosi, sio mme wake. Hatupaswi kukuita bosi wewe. Bosi, achana naye huyu, hajafundwa. Yorubu kizaliwa tu lazima ufundwe kwa moto. Mapigano yakataka kuanza tena hapa mbele ya mgeni. Naitwa Rolake, nimetoka kwenye familia yenye heshima sana. Unajua kidogo niungue wakati nafundwa, si unajua tena. Nimetoka kwenye familia ya Kikristo haswa, haina mchezo kabisa na Mungu. Lakini pia mimi ni mke bora, najua namna ya kumtunza mme. Hivi nimekuuliza hayo yote? Acha Ijeoma acheke. Ni aibu gani hii? Alicheka kishenzi yani. Rolake alipotoka, Ijeoma akaendelea kufanya usafi. Muda wote akili yake ilikuwa inawaza kuolewa na Roland tu, na akishaolewa naye tu anaenda zake Marekani. Roland akamwagiza maji bana. Basi alikuwa anasikia yuko mbali kishenzi kimawazo, anawaza kwenda Marekani na mchizi tu. Wewe ni kiziwi, kaniletee maji. Mchizi haelewi kinachoendelea. Ijeoma alikuwa na tabasamu tu. Baada ya muda Ijeoma akarudi na glasi ya maji. Alikuwa anatembea kirembo kishenzi yani. Rolake akaleta taarifa ya madam kwa Roland. Akasema tamkuta hapa. Vipi, unafanya ndoa ya kimila au? Bosi, usinywe hayo maji, ameweka dawa huyo. Roland akayakataa maji ya Ijeoma kabisa. Anaona ni ujinga ujinga tu naendelea hapa. Leo Rolake akaja kufanya usafi chumbani kwa Roland, lakini muda wote alikuwa anafanya mitego tu kwa mwana. Mwana akalishtukia hili dili. Mara akaja Ijeoma ameleta chai, akasema ni breakfast in bed. Kwa ajili ya nani? Ya nini? Akasema hataki Roland ateseke kwenda sebleni, eti kaandaa mikate ya upendo hapa. Si unaona hiki kitu? Mchiza akamfukuza na chakula chake hapa. Rolake anajiona yeye ni mshindi kwenye hili, akacheka kishenzi yani. Baada ya muda na yeye akatimuliwa chumbani. Malipo ni hapa hapa, hakuna anayetakiwa hapa. Sasa kila mmoja akawa anawaza namna ya kumteka Roland, lengo awe mme wao. Watafanya nini sasa hapa? Anachokiwaza Ijeoma ndo anachokiwaza Rolake. Rolake sakapata dawa ya kupaka usoni bana, atakayemwona tu basi ampende pale pale.
Lengo aenda kaonane na Roland kwa mara ya kwanza, na akishamuona tu tayari atampenda. Huku Ijeoma naye amepata dawa ya kuweka kwenye juisi ili apendwe. Akaiweka dawa yote vizuri tu, kisha akampelekea ile juisi Roland. Lakini bahati mbaya Ijeoma alipoifikisha kwa Roland akawa ameikataa. Mama akawa anaitaka ile juisi ainywe yeye, maana Roland hana shida nayo tena. Sasa kumbuki na dawa hii juisi nimemletea yeye, kama unataka nitakufuatia na wewe. Mama alikuwa anaitaka hii. Ijeoma akaona isiwe kesi, akaiangusha chini makusudi tu. Rolaka akatoka akawakuta watu watatu pale, akarudi chapu yani. Dili la Ijeoma limefeli rasmi. Madam na Roland hawaelewi kinachoendelea. Ijeoma alipoitazama dawa yake ilikuwa imeisha, ameiweka yote kwenye glasi na ameimwaga. Atafanya nini tena? Rolake naye anawaza kishenzi huku. Wakiniangalia wengine sasa si watanipenda. Akampigia simu shangazi yake ili ampe mbinu nyingine. Shangazi, unamjua mtaalamu yeyote ambaye unaweza kunipeleka nikamfunge kwenye chupa mwanaume? Shangazi akasema kuna mtaalamu anamjua, kwa hiyo atampeleka kama vipi apate hiyo njia. Sasa kwa sababu amepata njia nyingine, kwa hiyo lazima afute hii dawa usoni asije kupendwa na wanawake wenzake. Ijeoma naye akampigia simu mama yake, akamuuliza kama kuna mtaalamu anamjua anayeweza kumweka mwanaume kwenye chupa, na akifanikiwa tu maisha yao yanaenda kubadilika kabisa, maana ataolewa na mtoto wa bosi wake anayeishi Ulaya. Kama jambo likifanikiwa, ataondoka naye kwenda huko na maisha ya nyumbani kwao yatabadilika kabisa. Kwa sababu mama naye anapenda pesa, akasema atamsaidia kwenye hili. Mchizi analogwa na wanawake wawili kwa wakati mmoja. Kufanikiwa hapa ni ngumu sana. Wanaume tunapitia mambo mengi mno, kuna wakati tu mtu ache. Sawa eh? Lolaka akaja kumpiga mkwara mzito Ijeoma, akamwambia Roland ni wake. Ijeoma akacheka kishenzi yani. Hawezi kukuchagua wewe mbele yangu. Hauoni huu mwili ni wa Beyonce mtupu yani. Umesema nani? Kwa hiyo ni Beyonce, sio Beyonce tena. Niangalie juu hadi chini. Nini hakipo kwenye mwili wangu? Titi ninalo, hata nyuma pia ninayo. Si unaona? Ijeoma akasema ukiwa na mbele na nyuma, ujue katikati sio patamu. Lakini mimi nikimbana vizuri hapa, hawezi kuchomoka kamwe. Sisi wembamba ni watamu mno, kwa hiyo lijue hilo. Vita imeanza rasmi. Nani atakuwa wa kwanza kumpata Roland? Swali ndo liko hapa. Sasa Ijeoma akawa amepata chupa yake vizuri tu, akaweka na picha ya Roland kabisa humo. Kilichobaki anapaswa isafirishe kutoka jikoni hadi chumbani. Atafanikishaje hili dili? Roland muda huo amekaa sebleni, akipita ameishika mkononi tu anamuona. Sasa Ijeoma akajifanya mguu na muuma. Alipoulizwa na Roland akasema ameumia jikoni, kwa hiyo anaenda juu kupatiwa huduma. Kumbe kwenye miguu yake ameibana ile chupa. Akitembea haraka haraka tu inadondoka na atakuwa amejulikana ise. Ijeoma akafanikiwa kupenya nao sebleni. Mzigo umefanikiwa kufika salama bandarini. Sasa atauweka wapi? Na hapa wanalala watu wawili aise. Ikabidi afunue godoro aiweke. Alipomaliza tu mara akasikia Loraka anakuja, ikabidi ajifiche. Kumbe Loraka naye amekuja na chupa yake. Alipotazama tazama hakuna mtu, akaiweka pale pale alipoiweka Ijeoma. Alipofunua tu hivi godoro, alipiga kelele huyo, kajikuta na chupa mbili. Mama na Roland wakamkuta ameshika hizi chupa mbili na zina picha ya Roland zote. Ye. Sio mimi, Ijeoma ameweka picha za Roland kwenye chupa mbili. Ijeoma si akatoka. Madam, hebu angalia chupa yangu ni hii hapa. Hii ndo ya kwangu. Hiyo aliyoshika ni ya kwake. Kwa hiyo mmemfungia kwenye chupa mme wa mtu. Wakashtuka kwanza. Kumbe ameoa na ana watoto wawili. Si ungesema sasa tumetumia pesa za bure tu, tumenunua hizi chupa tukamlipa na mtaalamu. Ah, lakini kumbe una mke na una watoto na familia kabisa. Unatuchoma tu kutumalizia pesa zetu tu. Roland akaona huu upuuzi sasa, akawatimua hapa ndani. Hataki kabisa kukaa na wafanyakazi vichaa, hawana kazi tena. Na wewe unatuchanganya bana, unaonekana mdogo mdogo sana na hujaoa, kumbe umeoa. Ndo nini sasa? Mara hii hakuna msamaha kati yao tena, wanaondoka mazima hapa ndani. Walilia hao, noma sana yani. Sasa Ijeoma hana pa kwenda, alimtukana kinoma aliyempokea hapa mjini baada ya kupata hii kazi. Alimuita malaya, kwa hiyo hawezi tena kurudi pale. Ataenda wapi sasa? Ikabidi aanze kumfuata tu Lolaka atakapoenda. Utakapoenda nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu. Katumia kifungu cha Biblia hapo juu. Lolake na Ijeoma wanahangaika na mabegi yao tu, hawajui sehemu ya kwenda. Hawa watadhurura hapa mtaani hadi tamthilia ya Nyota itakapotoka pale YouTube channel ya Nyota Flix. Kwa hiyo tuwaache tu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Domestic War. Mimi naitwa Rio, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Na kukumbusha tu kuwa filamu ya Nyota itakujia Januari 2, 2026 kupitia YouTube channel ya Nyota Flix. Kwa hiyo usiache kusubscribe pale ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification pale ambapo hii kazi itakapotoka. Hebu kula kionjo hicho.
Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Huyu mwanamke unayemwona hapa alikuwa vizuri sana mwanzo, lakini hakuja kubadilika pale ambapo mimi na yeye tumemaliza kufunga ndoa.
Halo kaka.
Hivi kaka yako au mwanaume wako?
Hivi unajua unachosha wewe?
Hivi humu ndani mnaishi vipi?
Unanipanda kichwani?
Mke wangu, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu hata mgeni wangu.
Unasemaje?
Hicho ambacho nakiongea mimi nakifanya.
Unajifanya kidume sio eh? Chochote kile ambacho ninachokwambia ndio ufanye. Sawa?
Una shida gani wewe?
Badilika tabia yako. Mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye familia. Unataka mimi uniweka kwenye upande gani kwani?
Wewe aliyekuajiri hapa ni nani? Ni mimi au wewe ambaye unasema ni kaka yako?
Yaani maisha yangu jinsi ninavyoishi, mbona napenda sana ile kuwaletea letea ng'anya kibao nini?
Yaani unanikolomea mimi?
Hivi unajua unachosha wewe?
Sasa subiri nikuonyeshe.